Kushukuru serikali ya Uhuru Kenyatta ni ya kwamba chama chake kufanya mabadiliko katika Senate, mimi naunga mkono kabisa, kwa ajili sisi kama nchi tunataka tuchukue mwelekeo mmoja, tusiwe serikali inaongea hii, huyu mwingine anaongea, na tuko ndani ya serikali moja, ndani ya nyumba moja, alafu kuna tofauti, wengine wanaona kama, na uchaguzi bado uko mbali, 2022 sio karibu, tuko na miaka 2 tufikie mambo ya uchaguzi, na hatujui ni nani atafika huko ama nani hatafika huko. Kwa hiyo mambo ya uchaguzi ya 2022 haiwezi kuja saa hii kuharibu maendeleo, kuharibu umoja wetu, kuharibu nchi yetu, kuharibu msimamo wa serikali na kuharibu mambo mengi. Kwa hiyo sisi kama viongozi, kama mimi nikisema kama kiongozi wa wafanyikazi hapa nchini na ulimwengu ama kimataifa, ninamshukuru rais na ninasema huo msimamo ambaye amechukua kwenye Senate aulize chama chake pia akipeleke msimamo kama huo katika bunge, na pia vile vyama vingine kama chama changu ambacho nimekuwa mwanachama wa maisha kwa muda mrefu tangu utotoni mpaka sasa, chama cha KANU kimechukua msimamo ulio sawa wa kukubali kufanya kazi na chama cha Jubilee kwa kuleta mabadiliko na kuleta usawa na nguvu katika siasa za nchi hii.